Kutoa ni upendo. Kutoa hakuna dini wala kabila. Love one another.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom. Mimi nashukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu na pia na kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Deus kwa kutuunganisha na mtumishi wa Mungu kufika mahali hapa. Pia naweza nikasema kwamba au nikashuhudia kitu kidogo ambacho kwa kweli hata mimi mwenyewe sikutegemea. Bwana Yesu asifiwe. Tumeanza huduma, tuko pale Meko, niko chini ya kanisa la EAGT miaka kama miwili, na mimi nimeitwa kumtumikia Mungu. Lakini mtumishi wa Mungu nimejifunza neno alilotufundisha kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Maana tulipoingia kwenye huduma au nilipoanza huduma, kuna changamoto ambazo nilipitia kama mtumishi wa Mungu alivyokuwa anasema, ukiitwa lazima upite kwenye changamoto. Tumeenda tunapita vile, lakini naweza nikashuhudia kwamba miezi hii kama mwezi wa 5 hivi nilikuwa na mdogo wangu ambaye alikuwa anaumwa, ghafla akawa amefariki. Tulikuwa kwenye nyumba ya upangaji. Baadaye tumezika, tukaambiwa kwamba tutoke. Baada ya kutoka kwenye hiyo nyumba, basi tukahamia nyumba nyingine. Tukawa tumepanga nyumba nyingine. Lakini baada ya kupanga mahali pale, tulikuwa tuna hela kabisa. Na tukakaa kama wiki mbili, ya tatu mume wangu akapata ajali. Baada amepata ajali hivyo tunahangaika, tunahangaika. Sasa siku ya jana nikawa nimeenda kukopa mboga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikawa nimeenda kukopa mboga nikasema lakini namwamini Mungu, nakopa hii mboga lakini nitapata hela ya kufanyaje? Ya kulipa. Sasa wakati narudi tumemaliza kula kile chakula, nikasema kama Mungu angenipa tu shilingi 10,000 kwa kesho nikaenda kulipa deni na vitu vingine vingine. Nimekaa kidogo, akaja babangu wa kiroho. Akaja akatuona. Alipokuja kutuona paka akasema mbona nimefika, alikuwa kwenye huduma. Akasema nimefika pale nikakuta nyumba imefungwa, nikamwambia baba tulihama. Akaja akaangalia ile nyumba akalilia sana. Akasema kwa nini umefika unakaa kwenye jengo hili? Aliumia sana akalia, akasema lakini Mungu hatakuacha. Naamini Mungu atakupa nyumba na utakaa. Na utumishi ndivyo ulivyo. Lazima upite kwenye changamoto ili Mungu uweze kuinuka na ufanyike ushuhuda kwa watu wengine. Kwa hiyo nikapokea nikasema kwa nini babangu amelia hivi? Kwani mimi nakaa nyumba mbaya? Au amenionaje? Lakini nikasema akatoa shilingi 10,000 ambayo niliweza kama Mungu kinipa tu shilingi 10,000 naweza nikalipa deni nikaendelea maisha yangu mengine. Kwa kweli nipa ile 10,000 nikamshukuru Mungu sana, nikamsindikiza mpaka nikamfikisha pale kanisani, akafika akaangalia kanisani akaomba akamshukuru. Lakini akaendelea kunitazama sana. Akaniambia Mungu amekuita umtumikie, lakini najua hapa sana Mungu ataenda kukuinua. Mungu hatawaacha. Nikamwambia baba, na mimi nashukuru kwa hii hela ulionipa. Na naamini kwamba kupitia hii hela Mungu anaenda kufungua milango. Hatutakosa chakula wala hatutaaibika. Nikamshukuru Mungu nikarudi nyumbani. Nimerudi nyumbani asubuhi, mchungaji ambaye anafahamiana na mchungaji Luka akawa amenipigia simu akaniambia, Pastor, mimi naenda Tanga kwa ajili ya chuo, lakini kuna pastor mmoja tunakaa naye, kuna sehemu kuna mtumishi wa Mungu amewaita watumishi wote. Sasa mimi sitapata hiyo nafasi, naomba nikupe wewe hiyo nafasi wewe. Nikawaza sana nikasema sasa hii hela nilikuwa nimeshalipa deni, hela iliyobaki ni ndogo. Lakini baadaye nikasema Mungu wewe unajua. Baada hapo nimekaa kaa kidogo nilikuwa nimepata nauli, nikajiandaa nikampigia mtumishi, nikamwambia nakuja. Basi tumekuja kweli, nje nasema hao ndio wale manabii. Labda ndio tunaenda kupewa mafuta au ndio tunaenda kupewa maji. Yaani nimekaa hapa lakini namwambia Mungu wewe ndio unajua. Nilikuwa tu nasema hivyo. Baadaye kilivyokuja na kile chakula, ile chai, nikasema hao ndio tunaunganishwa kwenye chakula. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa mtu ambaye kama mtumishi wa Mungu anavyosema kweli, kwa manabii wa uongo wanaojitokeza na kusema vile, kwa sababu tunaliangalia neno na vitendo wanavyovifanya, tukiliangalia neno tunashangaa, lazima turudi nyuma tuseme mbona Neno hili halijasema hivi. Kwa hiyo yani nikawa tunatetemeka, nasema basi we Mungu unajua, ila mimi chakula nakula. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kwa mtumishi wa Mungu kweli alivyokuwa anasema, na mimi nilikuwa nategemea labda atakuja, labda atakuwa na walinzi wamemzingira, yani hata kumuona sasa sijui itakuwaje yani. Kwa hiyo tumekaa hapa, mimi hasa alivyokuwa anaongea bado tu ile imani sijaamini. Najua labda ni msaidizi tu anatujenga jenga, lakini mhusika anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu ambavyo yani hata sikutegemea, na bado nikashangaa sasa, kadri anavyoongea nikasema kumbe ndio mwenyewe. Alivyoanza sasa kuongea kwa habari ya utumishi kwamba lazima mtumishi upite, mimi nimeitwa, alivyosema nimeitwa nikajua kumbe ndio yeye. Lakini nikapokea ile neno alilosema kwamba aliamini ya kwamba Yesu alivyoondoka akasema ninawaletea msaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno ambalo limenijenga, ni neno ambalo limenisogeza. Yaani kwa kweli mtumishi wa Mungu ameniongeza imani ya kusonga mbele, ya kujitambua, kujisamehe kwamba kumbe hata mimi nimeitwa, kumbe mimi naweza nikasonga mbele, kumbe bado Mungu ananipenda. Sasa alivyoleta na hiki chakula nikakumbuka jana nilisema kwamba hii hela itafanyika baraka, itafungua milango, hatutapungukiwa, tutapata chakula. Kwa kweli sina hata cha kusema. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki. Popote pale ulipotoa, naamini ya kwamba umemtolea Mungu kama ulivyosema kweli, hujatoa ule bali ametoa Mungu. Mungu hatakuacha. Mungu atazidi kukung'arisha, Mungu atazidi kukutambulisha. Kama alivyosema mtumishi wa Mungu, kupitia chakula hiki Mungu atakutambulisha. Kweli tumezoea kuangalia kwenye TV, tukianza kuona mtumishi wa Mungu, sasa hao wamefanikiwa sana. Tukiwa tunaona TB Joshua kweli akiwa anatoa sadaka kama hizi. Lakini si hata mimi yani siku moja kwamba labda hata kuna mtumishi labda ataniita hata anipe tu hata mafuta hata kile kichupa kile cha 1000. Lakini ni kitu ambacho nimeshangaa. Nimeshangaa. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki. Hatuna mengi ya kusema, lakini Mungu azidi kukutambulisha kila mahali na kila eneo. Na Mungu asikupungukie kwa chochote. Kwa habari ya utumishi wako, neno kubwa, neno la imani la kumtumaini Mungu ya kwamba tunaye msaidizi ambaye anajua atatulisha. Kwa Mungu akubariki sana watumishi wa Mungu, Mungu awabariki sana.